Uharamu wa kumwaga damu au kuua nafsi ya kiumbe chochote bila ya haki. Hiyo ni katika moja ya hukumu muhimu sana uzingatie, ili usivunje amani ya kiumbe chochote. Katika kisa cha wale watoto wawili wa Nabii Adam katika Suratul Maida imeelezewa watoto wa Nabii Adam ilitokezea baina yao ugomvi ukapelekea kuua, na mwenye chuki akamuua yule aliyekuwa ni mwema. Baada dhikri hadhihi alqissati, baada ya kutaja kisa hichi cha ibnai Adam bilhaqi, baada ya hapo atbaa Allahu ta'ala biqawlihi min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an. Kutokana na tukio hilo la watoto wawili Nabii Adam kuuana, yani mmoja kumuua mwenzake, kutokana na mauaji hayo tumeandikia fardhi lazima, wajibu kwa Bani Israil kwa wakati ule, ndio wanahusika wakati ule, ambao ni sehemu katika maelekezo yalikusudiwa wao, yani kwa maana ya wote wanakusudiwa katika umma na katika kila jamii, ya kwamba yoyote atakayeua nafsi bila ya nafsi hiyo kuwa imeua nafsi nyingine, yani yoyote atakayemuua mtu binadamu mwenzake hali ya kuwa yeye hakufanya mauaji yoyote ya kustahiki na yauliwe, au akafanya ufisadi katika ardhi hii wa aina yoyote, basi afahamu ya kwamba fakaannama qatala an-nasa jami'an, atakuwa dhambi zake ni sawa na mfano wa mtu ambaye, au ni sawa na mtu ambaye ameua watu wote. Tambihi muhimu sana hapa, tusidhanie kwamba makusudio kwamba atakayeua nafsi Muislamu tu peke yake. La, nafsi nakira, kwa maana hapa nafsi yoyote utakayoua bila ya haki, basi wewe umefanya kosa la jinai, kwa kuwa umeua nafsi bila nafsi hiyo kuwa imeua. Kwa maana hiyo, hii ni ishara wazi ya kwamba amani kwa wote. Rejea Suratul Maida utakuta habari hiyo imeelezwa ndani yake baada ya kisa cha watoto wa Nabii Adam. Tunza amani kwa wote, na sote ni ndugu kutokana na Adam na Hawa. Usibague watu na kufanya uvunjaji wa amani kwa kisingizio cha kuwa mimi bora kuliko mwingine. Sote tuko sawa, mbora wetu mcha Mungu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala a'lam.